Watu waliopo katika kambi ya wakimbizi ya Zamzam magharibi mwa Sudan wanasema wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha huku kundi la wanamgambo la RSF likiendelea kuzingira jimbo la Darfur kaskazini mwa nchi hiyo. Mkazi mmoja eneo hilo ameambia BBC kuwa wanawake wengi pamoja na watoto hutafuta hifadhi katika vichaka vilivyo karibu wakati wa mchana ili kuepuka mashambulizi ya kundi la RSF na hurejea katika eneo hilo giza linapoingia. Amesema kuwa takriban watu 20 wameuawa katika siku za hivi karibuni na hana uhakika kama watu waliopo katika kambi ya Zamzam wanaweza kuhimili hali ngumu kwa muda mrefu. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ametia saini sheria inayoondoa adhabu ya kifo katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limepongeza uamuzi huo na kusema ni dalili ya matumaini kwa watu wanaotaka kukomeshwa hukumu ya kifo katika eneo hilo, lakini limeonyesha masikitiko yake kwamba hukumu ya kifo inaweza kurejeshwa wakati wa hali ya hatari. Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Hatua ya Mnangagwa inajiri baada ya bunge la Zimbabwe kupiga kura mapema mwezi Disemba kufuta hukumu ya kifo. Zimbabwe ilitekeleza hukumu ya kifo ya kunyonga mwaka 2005 na mahakama zake ziliendelea kutoa hukumu ya kifo kwa makosa makubwa kama vile mauaji. Mnangagwa amekuwa mkosoaji wa muda mrefu wa adhabu ya kifo, akitaja kuhukumiwa yeye mwenyewe hukumu ya kifo katika miaka 1960 kwa kulipua treni wakati wa vita vya msituni vya kudai uhuru.
Na jopo la wapelelezi wa Korea Kusini wanaochunguza ajali ya ndege ya shirika la Jeju Air iliyosababisha vifo vya watu 179 wamesema watapeleka moja ya visanduku vyeusi vya ndege hiyo nchini Marekani kwa uchunguzi zaidi. Wapelelezi wa Korea Kusini na Marekani, wakiwemo pia kutoka kampuni ya ndege ya Boeing, wamekuwa wakilichunguza eneo la Muan kulikotokea ajali hiyo tangu siku ya Jumapili. Naibu waziri anayehusika na maswala ya usafiri wa anga wa Korea Kusini Jong Jung Wan amesema visanduku vyote viwili vinavyorekodi mawasiliano ya ndege vimepatikana, ikiwemo kile kinachorekodi sauti katika chumba cha rubani. Ndege hiyo ilikuwa imebeba watu 181 kutoka Thailand wakati ilipoanguka na kusababisha vifo vya abiria wote isipokuwa wahudumu wawili pekee wa ndege waliokolewa wakiwa hai. Hii ni BBC.
Watu wasiopungua 10 wameuawa katika mji wa New Orleans nchini Marekani baada ya gari kuvamia watu waliokuwa wameenda mapema kusherehekea siku ya mwaka mpya. Nasteha Mohamed na habari zaidi.
Katika mkutano na wanahabari, mkuu wa polisi wa New Orleans Ann Kirkpatrick alisema dereva huyo aliwapiga risasi maafisa wa polisi wawili baada ya gari lake kuanguka. Takriban watu wengine 35 walijeruhiwa kwa kile ambacho meya Latoya Cantrell akielezea kama shambulizi la kigaidi. Polisi wanasema mwanamume huyo aliendesha gari aina ya pickup katikati ya watu kwa kasi akiwa na nia ya kuwaua watu wengi.
This man, this perpetrator, he fired on our officers from his vehicle when it crashed his vehicle.
Mtu huyu mhalifu aliwafyatulia risasi maafisa wetu kutoka kwenye gari lake wakati lilipoanguka. Maafisa wetu wawili wamepigwa risasi.
Two of our officers have been shot.
Kwa sasa wapo salama na tutawapa taarifa zaidi baadaye.
They are stable. We will give you an update on them.
Maafisa wa FBI wanasema kwamba kifaa cha kilipuzi kilipatikana katika eneo la tukio hilo, lakini pia kusema kwamba shambulio hilo halikuwa la kigaidi. Wakati huo huo, polisi bado hawajasema lolote kuhusu hatima ya mshukiwa huyo, lakini vyombo vya habari zinaripoti kwamba amefariki dunia.
Naam, ni ripoti yake Nasteha Mohamed. Asante sana Kefa Ubanchi Onchiri, heri ya mwaka mpya pia kwako. Umetutumia ujumbe kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Padri Moshi na kushukuru pia kwa kuwa nasi. Aumari Amri kutoka DRC Congo mjini Butembo anasema anatutakia kila laheri mwaka huu mpya. BBC Swahili, asante pia kwako wewe mwenyewe hapo ulipo na vilevile gari lako. Anasema hapa pia huyu Ahmed Bahas Basaida akiwa nasi katika matangazo haya ya leo, msikilizaji. Na katika makala maalum leo, Dira ya Dunia inaangazia yale ambayo yanatarajiwa kuendelea kugonga vichwa vya habari ndani ya mwaka huu mpya. Mwenzangu Skola Kisanga amekuandalia makala hiyo maalum.
Hujambo popote pale ulipo na heri ya mwaka mpya wa 2025. Karibu msikilizaji katika makala hii maalum kabisa kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Skola Kisanga na leo hii ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2025 tunaangazia yale ambayo tunayatarajia katika uga wa kisiasa.
Lakini pia kiuchumi, michezo na hata mwenendo wa matukio ya ulimwengu katika mwaka huu 2025 kwa ujumla wake. Mwaka huu una mambo mengi msikilizaji, na mambo ambayo tunakwenda kuyaangazia ni pamoja na uchaguzi mkuu nchini Tanzania, kadhalika kuanza rasmi kwa muhula mwingine madarakani wa rais wa Marekani. Mbali na hayo, tutaangazia katika sekta ya kimichezo na hata burudani. Karibu jumuika nami, mimi ni Skola Kisanga. Marekani ilifanya uchaguzi wake mkuu mwezi Novemba mwaka uliopita. Donald Trump akaibuka mshindi katika uchaguzi uliotajwa kuwa wenye ushindani mkali sana. Ushindi wake uliwapa tumbo joto mataifa kadhaa kama vile Ukraine, wakihofia kwamba huenda Donald Trump akasitisha msaada wa silaha kuelekea nchi hiyo katika vita vyake na Urusi. Wanaharakati wa mazingira na wenyewe hawakusazwa, kwani wanahofia huenda utawala wa Trump ukakatiza msaada kuelekea juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ili kuangazia utawala wa Rais Donald Trump na mabadiliko ambayo huenda tukayashuhudia mwaka huu pale atakapoingia rasmi madarakani. Na hapo awali baada ya kutangazwa ushindi wake Donald Trump, niliweza kuzungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa Ujerumani, pamoja na Wilson Kuja Tanzania ambaye anaishi nchini Marekani, ambaye anaanza kuzungumzia namna ambavyo raia wanazungumzia ushindi wa Donald Trump nchini Marekani, lakini nini mustakabali na hatma ya wahamiaji katika taifa hilo.
Sasa hivi Wamarekani wanafanya tathmini nini kimetokea na nini ambacho wanatarajia kutoka kwa rais mteule. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kura za maoni kwamba ni vipi huyu mama ameshindwa kwa kura nyingi kiasi, kwa sababu ukiangalia mwaka 2016 Hillary Clinton aliongoza kwa kura nyingi, ingawaje alishindwa kwa kura za uchaguzi ambazo ni Electoral College, na pia Biden alishinda kwa kura za Electoral College na kura nyingi za popular vote. Tunajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Democrat wamekosea na au ni kitu gani ambacho mgombea amekosea.
Naam, Mohamed Abdurahman, kabla hatujaangalia namna ambavyo ushindi huu umepokelewa katika maeneo mbalimbali, hebu tuangalie ni wapi ambapo Democrat iliteleza kama alivyozungumza hapo Wilson Kuja.
Nahisi kwamba Democrats waliteleza kwa haya yafuatayo. Rais Joe Biden ambaye alikuwa naye anatazamia kuwa angesimama dhidi ya Trump, ilimchukua muda mrefu hadi pale alipoamua kwamba hana nafasi ya kuweza kumshinda Trump, na shinikizo lilikuwa kubwa pia kwa upande wa kile kilichosemekana kwamba afya yake si nzuri. Kwa hivyo alichelewa kuchukua uamuzi wa kujiondoa, na kwa kusema kweli, pamoja na kushindwa vibaya kwa Kamala Harris, lakini vile vile amejitahidi kwa kiwango kikubwa, naweza kusema, kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, na kilichomwangusha zaidi ni ile hali mbaya ya kiuchumi ambayo hiyo ilitumiwa na Trump pamoja na tatizo la wahamiaji wanaoingia Marekani, ambao kwa Marekani waafidhina wanahisi kwamba ni hatari kwa usalama wao, na pia tija za kiuchumi ambazo wanahisi zilikuwa zikichukuliwa na wahamiaji.
Unadhani ushindi wa Donald Trump umezusha mshtuko wowote barani Ulaya?
Tukizungumzia nchi za Umoja wa Ulaya, takriban zote ukiondoa Hungary, ambapo waziri wake mkuu Viktor Orban ni sahibu mkubwa kabisa wa Trump na ni mtu ambaye anaunga mkono sera zake na anayeunga mkono msimamo wake kuelekea siasa za kimataifa, utaona kwamba imezusha mshtuko, na nafikiri mshtuko huu hasa umekuja kutokana na hofu iliyokuweko tangu hapo awali wakati wa utawala wake wa kwanza, awamu ya kwanza kuanzia 2016 hadi 2020 aliposhindwa na Biden. Kumekuwa kuna wasiwasi kuhusu mustakabali wa dunia, hasa panapohusika na masuala ya uchumi na hali kadhalika masuala ya kisiasa, na ukizingatia mgogoro wa Mashariki ya Kati. Ingawa huko katika Mashariki ya Kati alipata sifa kwa baadhi kutokana na kile kinachojulikana kwamba ni makubaliano ya Abraham, ambapo aliweza kuzishawishi nchi kadhaa za Ghuba, ukiweka kando Oman, ziweze kufikia maafikiano ya ushirikiano na Israel na kufungua ukurasa mpya, jambo ambalo pia lilidhoofisha msimamo mzima wa jumuiya ya nchi za Kiarabu. Na barani Afrika ilifanikiwa pia kumpata kiongozi wa Moroko, mfalme wa Moroko, kukubaliana na azma hiyo, na kulikuwa na juhudi ambazo zinaendelea kuingiza pia Sudan kabla ya mgogoro wake huu wa vita kuzuka katika mlolongo huo huo. Hayo nafikiri kwamba yameitia wasiwasi dunia kwa jumla, lakini hasa Kubwa ni misimamo yake mikali ya kutokuwa tayari kufikia maridhiano.
Wilson Kuja, hofu sasa ipo kwa wahamiaji haramu pale tu Donald Trump atakapoingia rasmi madarakani. Sera hii itawaathiri vipi wale ambao ni wahamiaji tayari wako Marekani?
Kweli kwamba wahamiaji walioko ndani ya Marekani ambayo hawako sawa na serikali au tuseme wale ambao hawana document za kuweza kuishi ndani ya Marekani wana wasiwasi, na amesema kabisa katika kampeni zake kwamba atafanya mass deportation, ile kuruhusu watu wengi kuondoka Marekani kwa muda mfupi. Inaleta wasiwasi kwa watu wengi, lakini pia tukiangalia kwa historia ya Donald Trump, aliongea maneno hayo miaka 8 iliyopita wakati anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, akasema angeweza kuwarudisha wahamiaji haramu wanaotoka kusini mwa Marekani na nchi ya Mexico ingeweza kulipa gharama hizo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hatujui kwamba ilikuwa ni kampeni tu ya kuweza kuchaguliwa, lakini pia hana dhamira ya kufanya hivyo. Hatujui kwamba kweli kwa kipindi hiki ambacho hana tena ruhusa au hana tena haki ya kugombea baada ya kumaliza temu yake, anaweza kufanya hayo maamuzi magumu.
Huenda ni jambo la kusubiri. Mohamed Abrahman, Donald Trump tayari ameanza kuangalia wale atakaoungana nao ama watakaoungana naye katika serikali yake. Unadhani atateua watu wa namna gani hasa?
Nafikiri kitu muhimu ni kuzingatia kwamba atateua watu ambao watakuwa na ushawishi mkubwa katika utekelezaji wa zile sera anazokusudia. Hilo linaonekana wazi ni kwamba watu watakaokuwa nao ni watu ambao wataunga mkono zaidi tija kwa viwanda vikubwa vikubwa, tija kwa matajiri kwa upande wa upunguzaji wa kodi. Kitu ambacho kinatia wasiwasi zaidi ni kuwa na mtu kama Elon Musk ambaye yeye ni tajiri mkubwa kabisa duniani kama inavyosemekana, na yeye tangu hapo mwanzo alionyesha wazi kuunga mkono sera zote za Trump. Kwa hivyo atakuwa na watu madhubuti wa kuweza kutekeleza sera anazozikusudia, lakini wasiwasi uliopo ni kuwa hayo tu yanaweza kufanikiwa vilivyo ikiwa wa Republican pia wataweza kubakisha wingi wao katika bunge la wawakilishi ama niseme baraza la wawakilishi. Lakini hivi sasa kunatokeza ishara kwamba hilo linaweza likakosekana, lakini tayari wana ushindi mkubwa katika kuwa na usemi kwenye baraza la Senate na kubadili ile hali iliyokuwepo katika kipindi kilichopita.
Wilson, wengi wana hofu na sera za Donald Trump. Unaona hali itakuwa vipi atakapoingia madarakani hapo Januari 20 mwaka 2025, ukilinganisha na hali ilivyo sasa, lakini wakati ule wa muhula wake wa kwanza wa 2020 ambapo hata hivyo alishindwa uchaguzi?
Tunachoogopa ni kufanya maamuzi ya haraka kwa Donald Trump na maamuzi ambayo yanaweza kuathiri watu wengi wakati mmoja. Ukiangalia mwaka 2016, 2017 alivyoingia madarakani, alisaini executive order kuzuia watu wanaotoka kwenye nchi za Kiislamu kuingia Marekani. Hakuweza kuviendeleza. Baadaye alianza withdraw na watu wengine, mambo yakaanza kwenda. Kwa hiyo tunaogopa kwamba anaweza kuwa na maamuzi magumu au maamuzi ya kuzuia au kufanya maamuzi ambayo ni magumu zaidi kwa wananchi kwa katika kipindi kifupi anapoingia madarakani, na huwezi kujua ni maamuzi gani ambayo anaweza kufanya. Tunaogopa kwamba anaweza kuweka watu tu wale ambao walikuwa wanamsupport bila kuangalia kwamba wamequalify katika kuingia katika nyadhifa nyeti za serikali.
Naam, asante sana Wilson Kuja. Mohamed Abrahman, kwa kumaliza tu na wewe, kuna matumaini kiasi gani kwa Rais Donald Trump kuweza kumaliza mgogoro wa Ukraine, lakini pia na kumshawishi Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusitisha mapigano huko Gaza na Lebanon?
Amesema kwamba atafanya kile jitihada kumaliza vita vya Ukraine kati ya Ukraine na Urusi, akiviita vita hivyo kuwa ni uenda wazimu, na hali kadhalika anasema kuwa atafanya kile linalowezekana ili kurudisha hali ya amani katika eneo la Mashariki ya Kati, na hasa kutokana na kile kinachoendelea kule Gaza na hali kadhalika Lebanon. Anafahamika kuwa ni rafiki mkubwa wa Vladimir Putin, ingawa mwenyewe baadhi ya wakati anasema si rafiki yake, lakini vilevile wasiwasi wa kwamba atavimaliza vita hivyo litakuwa ni jambo la athari kubwa sana kwa bara la Ulaya ambalo limejitolea moja kwa moja kuwa na mshikamano na Ukraine kwa hali na mali. Na katika mkutano unaoendelea huko Budapest unaomalizika hii leo, jana usiku alizungumza rais wa Ukraine Zelensky na akaeleza wasiwasi wake akisema kwamba amezungumza na Trump kuhusiana na suala la nchi yake, lakini akatoa matumaini ya kwa kweli. Kwa hivyo utaona kwamba hata Ukraini yenyewe ina wasiwasi kuhusu Mashariki ya Kati. Pia ni jambo la kusubiri na kuona. Trump anafahamika wazi kwamba ni muungaji mkono wa Netanyahu, na pia Trump aliunga mkono hatua ya Israel kulitoa kabisa eneo la milima ya Golan. Kwa hivyo Trump kwa wakati wote, kama alivyosema, ni kuwa ni mtu ambaye hatabiriki. Kwa hivyo haya yanatuweka katika hali ya kuwa na matumaini, lakini wakati huo huo kuwa katika hali ya tahadhari.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdrahman huyo kutoka Ujerumani, pamoja na Wilson Kuja kutoka nchini Marekani, kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na kile ambacho tunakitarajia katika awamu nyingine tena katika ikulu ya White House ya rais wa Marekani Donald Trump. Matangazo haya ya moja kwa moja yakiangazia yale ambayo tunayatarajia katika mwaka huu wa 2025. Hii ni makala maalum.